GEF ni chombo ambacho kinatoa ufadhili wa miradi katika nchi mbalimbali. Kwa Tanzania, Ofisi ya Makamu wa Rais ndiyo msimamizi. Mradi huu mimi nimeutafsiri kwamba ni mradi wa usimamizi jumuishi wa miombo katika maeneo kame kwa Kiswahili. Kwa hiyo huu mradi ulikuja mwaka 2018 na ilikuwa ni miradi mingi sana. Nakumbuka tulikuwa pale Dodoma Hotel tukipitia miradi mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana TFS na wenzetu wa FAO kuweza kukamilisha andiko hili na hatimaye kupata pesa. Jukumu la Ofisi ya Makamu wa Rais katika mradi huu ni kubwa au ni pana, lakini kwa mradi huu kule kwenye component namba 1, kwa wale ambao wamepata zile karatasi, ni kwamba utahakikisha kwamba uharibifu wa ardhi unapungua au unaondoka kabisa au unakuwa ni 0%. Lakini mradi huu unachangia sana katika kukamilisha malengo ya mikataba mbalimbali ambayo Ofisi ya Makamu wa Rais inasimamia. Kwa mfano, kuna mkataba wa hifadhi ya bioanuwai. Wengi mnajua kwamba bioanuwai ni pamoja na mimea na wanyama na miombo ni mojawapo. Kwa hiyo katika kutekeleza mradi huu tunatekeleza pia malengo ya hifadhi ya bioanuwai, lakini pia tunatekeleza malengo ya kupunguza kuenea kwa jangwa na tunatekeleza malengo ya kukabiliana au kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mradi huu ni moja ya mradi ambao unatekelezwa katika nchi 11 na utatekelezwa katika kanda nyanda mbili, kanda ya Mlele lakini na kanda ya Kaliua. Mradi huu uko kitaifa lakini pia uko katika hizo landscape, ambapo mradi huu tutahakikisha kuwa wanufaika wote kwenye upande wa taifa, upande wa halmashauri, lakini pia upande wa wanakijiji ambao wanategemea hifadhi zile kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Mradi una sehemu tatu. Mradi una sehemu wezeshi kwa maana ya mikakati, sera, kanuni na miongozo ya usimamizi shirikishi. Lakini sehemu ya pili ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza zile shughuli mbadala au sahihi ambazo zinatakiwa kufaidisha wananchi wanaozunguka katika maeneo yale. Kwa hiyo tutakuwa na usimamizi shirikishi wa matumizi bora ya ardhi, lakini pia tutawawezesha wananchi kuweza kupata shughuli mbalimbali za kupata kipato kwenye upande wa uzalishaji na mnyororo mzima wa asali, lakini pia na huduma mbalimbali zitokanazo katika misitu ya miombo Tanzania.